Ndege ya shirika la Blue Panorama aina ya Boeing 787-800 imewasili uwanjani hapo ikiwa na abiria 119 kutoka nchini Poland na kupokelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Amour Hamil Bakari. Katibu mkuu huyo amesema mazoezi ya kujiandaa kuanza rasmi kazi katika jengo hilo yanaendelea kwa muda wa wiki 2 sasa na kwamba zoezi hilo limefanikiwa kwa asilimia 95, ambapo dosari zilizojitokeza ni za kawaida na zinaweza kutatuliwa bila ya kuathiri utendaji wa shughuli uwanjani hapo.
500 tunasema in case kama labda mtu anaweza akaona kuna kasoro ya hapa na pale, ndio tunasema hizi tano ndo tunaziacha, lakini kwa kweli tumefanikiwa kwa asilimia 95 kwa sababu mazoezi yote ya zoezi la kucheck in na zoezi la departure ambapo wameshughulikiwa watu visa vizuri, migration wamefanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo hapa kila kitu kilikwenda vizuri.
Abiria waliowasili na shirika hilo la ndege wameeleza kuridhishwa na ubora wa jengo hilo, hususan miundombinu ya madaraja ya ndege ambayo yanaendana na huduma zinazotolewa na viwanja vya kimataifa duniani.
So we are very happy, very glad to visit first time the Zanzibar with a so beautiful a new airport with our family, three children and the parents.
It looks very beautiful. So
Is this your first time in Zanzibar?
It's first time in Zanzibar.
Okay.
We went 10 years ago in Kenya, but now it's first time in Zanzibar.
Kenya.
Jengo hilo la abiria la Terminal 3 linatarajiwa kuanza kutumika rasmi tarehe 1 Julai 2021. Nasra Hadhir, ZBC.